Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha.
Get me a chair. Chair, chair, chair.
Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
What do we say to them? Haya, naomba utulivu ili tupate ombi ndio tukaribishe pasta wetu. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaja mbele zako. Asante kwa ajili ya asubuhi njema umetuonesha Mwenyezi Mungu, umetuwezesha tupatikane siku ya leo. Ni hakika umetupenda sana Mwenyezi Mungu kama watu wa Nyabikae kwa sababu ya utulivu ya kila kitu. Mwenyezi Mungu umekuwa nasi wiki nzima. Mwenyezi Mungu, tunapoenda kupata neno lako kutoka kwa mtumishi wako kama shule hii ya hekima, Mwenyezi Mungu, twaomba uwezo wa Roho Mtakatifu ashuke na anene pamoja naye kwetu Mungu, ili tupate usaidizi katika maisha yetu kama wanafunzi na hata walimu. Asante kwa kuwa utatutetea na umekuwa ukikua pamoja nasi kwa kila jambo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Karibu Pastor.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno letu asubuhi ya leo, kichwa chake cha habari ni kibao cha moyo wako. Kibao cha moyo wako. Tunaenda kusoma kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali, Mithali 3 fungu la 3. Biblia inasema hivi. Tutaanzia fungu la kwanza. Mwanangu, usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Andiko libarikiwa kwa jina la Yesu. Tunaomba. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako kwa sababu jina lako limetukuka sana mbinguni na duniani, na kwa sababu ya kisa chako cha ukombozi tumestahilishwa kuitwa wana na binti zako. Asubuhi ya leo tunainua wanafunzi hawa mikononi mwako. Neema yako ya usikivu na uzingativu iwatoshe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mtu anapokuita mwanangu, anakualika katika kusikiliza, ili kama ulikuwa unafanya mambo mengine, basi uzingatie kusikia mausia ambayo baba yako anakuambia. Kuna vitabu katika Biblia vinaitwa wisdom literature, vitabu vile ambavyo vimesheheni mambo ambayo ni ya hekima. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mithali, kitabu cha Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Vitabu hivi katika makundi ya vitabu vya Biblia vinaitwa wisdom literature. Na kitabu cha Mithali ni mojawapo ya kitabu cha wisdom literature ambacho kimesheheni hekima nyingi. Ndio sababu Sulemani anapoandika aya hizi, anaandika aya hizi katika muktadha Wa kushauri. Anasema mwanangu, kwa sababu kuna kitu ambacho anataka kukisema, na kile kitu ambacho anataka kukisema kinapania, kinakusudia kikuinue wewe, kikutie katika hali ya kufurahia maisha, tena maisha tele. Biblia inasema bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Hivyo basi mashauri anayoyatoa Sulemani ni mashauri kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto, ili yawaongezee miaka ya uzima na amani. Na zaidi sana tutakita mizizi katika hoja ambayo imo katika fungu la tatu, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Maneno haya mawili, rehema na kweli, ni maneno ambayo yamejenga kisa cha ukombozi mahali pakubwa. Rehema inafunua wema wake Mwenyezi Mungu, utukufu wake, msamaha wake kwa ajili ya binadamu walioanguka dhambini. Rehema inavyotumika hapa kwa lugha ya Kiebrania inamaanisha ama imeambatanishwa na huruma ambazo mwanamke anakuwa nazo ndani ya mtoto wake aliyemzaa. Hivyo basi rehema vile inavyotumika hapa inaenda na agano, kwamba wakati mwanadamu alianguka dhambini, Mungu alikuja akafanya agano pamoja na familia ya kibinadamu. Ni hivyo kwamba Mungu ametuonea huruma ili wanadamu wasipotee, rehema. Lakini pia kwa upande ule mwingine amezungumzia kweli. Kweli inakuja na hukumu. Mahali ambapo kweli imetajwa, inapotokea kwamba umekosea na mwenzako ameenda amekuripoti kwa mwalimu, utampenda? Hautampenda kwa sababu anasema ukweli, anasema ukweli. Sasa ukweli unaleta hukumu, lakini Mungu ameambatanisha vitu hivi viwili pamoja, rehema na kweli zisifarakane nawe. Zaidi sana, mtunza Zaburi anatumia maneno haya, rehema na kweli, kwa kitabu cha Zaburi 85 fungu la 10 na 11. Tutasoma usikie hiyo mistari inavyotiririka. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Ili Mungu afanye rehema na kweli zihusiane. Kiingereza nasema kwamba mercy and truth have kissed each other. Amefanya rehema na kweli zihusiane, japo watu wanaona kwamba rehema na kweli haziambatani, lakini Mungu amezileta pamoja ili kwamba wale watakaoamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao hawatakuwa na uadui na Mungu. Ukweli upo kwamba mwanadamu Na unabaki pale pale. Kwa mwanadamu alianguka dhambini. Lakini pia rehema inasema tumeinuliwa ili pale Golgotha msalabani tupate kumuona yule ambaye hivi vitu viwili vinahusu, rehema na kweli. Sasa mambo haya jinsi ambavyo yanatumika katika Agano Jipya, tunaona pia Yesu anatumia maneno kama haya. Yohana 4 fungu la 24. Yesu ana mudahalo, ana mazungumzo na mwanamke yule Msamaria. Anamwambia wakati upo na wakati unakuja, waabuduo halisi wataabudu katika roho na kweli, katika roho na kweli. Hivyo basi katika roho ndio tunapata kitovu cha ibada, lakini pia katika roho sharti tuabudu katika kweli. Tunaendelea kauli katika ile kauli ambayo nilianza kusema kwamba itajenga msingi wa somo letu. Nasema kibao, maneno haya ambayo tumeyataja ya rehema na kweli, eti maneno hayo yafungwa katika shingo lako. Inamaanisha yanapokuwa yamefungwa katika shingo lako, ni maneno ambayo hayafai yaachike kutokana na practice ama mtindo wa maisha. Lakini zaidi sana haijakoma pale, inaenda kina cha ndani ili tupate kuelewa zaidi makusudi ya Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu kwamba ni yapi. Biblia inasema yafunge katika kibao cha moyo wako. Wanafunzi, Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wana kibao katika mioyo yao? Wangapi wana kibao? Haya, chomoa kibao unionyeshe. Chomoa kibao unionyeshe. Wangapi wana kibao katika mioyo yao? Kibao. Tukikufanyia operation sasa hivi tutachomoa kibao. Kibao. Kiingereza nasema ni tablet. Eti uandike maneno hayo katika kibao cha moyo wako. Biblia imeandikwa kwa ufundi na sanaa ya hali ya juu. Inakufundisha kutokana na vitu ambavyo unaweza ukavielewa, vitu ambavyo umeviona. Wangapi wameona vibao? Kibao. Wangapi wameona kibao ama meza? Kila mtu ameona meza. Na ndani ya kibao, ni kitu gani kinapatikana ndani ya kibao? Ndani ya kibao, hususan vile ambavyo vinaandikwa, huwa vimeandikwa maandishi mazuri mazuri. Signboard ni kibao kinatangaza shule ya Hekima Adventist Primary School na utume wake ni nini? Kibao. Wakati Musa ameenda mlima Sinai, alipewa mbao ngapi? Mbili. Mbao mbili za amri 10. Amri ya kwanza mpaka ya 4 ilichukua mbao moja. Amri ya 5 hadi Hadi 10 ilichukua mbao ya pili. Sasa katika zile amri Mungu mwenyewe aliandika. Katika ulimwengu wa kale watu walikuwa wanaandika vitu kwa mawe na kwa vibao, na wakati Musa ameenda mlima Sinai, amepewa amri 10, ilihitajika wana wa Israeli wawe waandike zile mbao na wao wanatembea nazo wakiwa wamezihang shingoni, ili wakumbushwe daima dawamu kwamba wamefanya agano pamoja na Mungu wao. Sasa tunapotoka kutokana na vile vitu ambavyo tunavifahamu, vile vitu ambavyo tunaviona, tunatoka kutoka katika vitu halisia, vitu ambavyo ni concrete, vitu ambavyo tunaweza tukavigusa, alafu tunaelekea kwa vitu ambavyo ni abstract, vitu ambavyo hatuwezi tukavigusa. Basi Yeremia 31 fungu la 33 inasema wakati wa mwisho Mungu ataandika amri zake ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo ndani ya moyo wako kuna space, kuna sehemu ambayo inafaa iandikwe maneno ya Mungu. Inafaa ukubali neno la Mungu lichorwe katika moyo wako, kama vile Isaya anavyoandika. Isaya 49 fungu la 16. Isaya anasema tumechorwa katika viganja vya mikono ya Mungu. Hivyo basi kama tumechorwa, kitu ambacho kimechorwa hakiwezi kikafutika. Kuna wale watu ambao wanaandika tattoo, wanachora tattoo katika miili yao. Watu mmewahi kuona watu wanachora tattoo? Na ukichora tattoo hata baada ya kuoga, tattoo ile alama ya tattoo inaondoka. Kwa nini? Haikuandikwa tu, ilichorwa. Sasa Mungu anahitaji alichore, alipatasi kile chombo ambacho kinaitwa chisel, kinaitwa patasi. Alichore mioyoni, neno lake alichore mioyoni mwa vijana, ili usalama wako upate kuwa thabiti. Walimu, mnapokuwa mnafundisha, mnahitaji mulichore neno la Mungu mioyoni mwa vijana. Na Biblia inasema kwamba ulichore, uliandike. Sasa inatumika kwa aina mbili. Msemo huu, taswira ambayo inatumika hapa ama picha ambayo inatumika hapa ni kwamba uchore, wewe uchore, lakini haujaachwa kuchora mwenyewe. Mungu yuko pia ambaye ana kalamu kubwa na wino ambayo haifutiki, akusaidie kulichora, kulipatasi neno la Mungu moyoni mwako, katika kibao cha moyo wako. Sasa moyo wako uko na clean slate, unahitaji uchoro. Walimu, ninaamini mnafahamu kitu kinaitwa tabula rasa. Mioyo ya watoto hawa iko wazi, ni blank sheets of paper. Tunahitaji tuchore with terrible exactness The will of God in each one of them. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Hivyo basi, kwa usalama wako na usalama wangu katika dunia hii tunayoishi, dunia ambayo ni mbaya, dunia ambayo ni ya mashoga, dunia ambayo ni ya LGBTQ. Hiyo maneno si mumesikia sana watoto, si maneno hayo mumesikia sana. Dunia ambayo ni ya madawa ya kulevya, dunia ambayo ina maovu ya aina zote. Utakapokuwa umekubali kulichora neno la Mungu moyoni mwako, utakapokuwa umekubali Mungu alichore neno la Mungu katika moyo wako. Lakini sasa kwa sababu umeelewa sasa kibao cha moyo ni nini, kubali kwamba kuna sehemu katika moyo wako ambao Mungu anahitaji achore neno lake na wino wake usifutike, ili utakapotoka kwa hii shule, mahali popote utaenda, watu watasema wewe umewahi kuwa miguuni pa Yesu. Yesu amewahi kukuchora, umewahi kulichora neno la Mungu moyoni mwako. Asubuhi hii ya leo tunapoenda darasani, hakikisha umelichora na hakikisha umekubali neno la Mungu lichorwe katika moyo wako, kwa kuwa na uhakika kuwa na miaka mingi ya uzima na amani. Neno libarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaomba. Mtakatifu na Baba uishiye juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, tunajiunga na makerubi, maserafi na wazee 24 wanaokuabudu usiku na mchana, huku wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na kwa sababu ya kisa cha ukombozi ulichokidhihirisha pale Golgotha msalabani, tuna sababu za kuwa hapa. Wanafunzi hawa kwa walimu wao, neema yako iwatoshe. Ulipatasi kulichora na kuliandika neno lako la uzima mioyoni mwa kila mmoja wetu, ili usalama wetu upate kuwa thabiti katika dunia ambayo ina mmonyoko wa maadili, dunia ambayo ina uozo wa hali mbalimbali. Utufiche chini ya mbawa zako, nyoyo zetu ziinuliwe zipate kuwa thabiti kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uwepo wako uende pamoja nasi, uambatane pamoja nasi mahali popote tuendako, katika madarasa yetu na katika shughuli zetu za kazi. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.